Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezo umeuonaje bwana?
Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumecheza vizuri japokuwa tuko ugenini, lakini tumeperform vizuri na kile ambacho tulikuwa tunakitaka ndio ambacho kitu tumekipata. Mimi tangu jana nilikuwa naomba dua langu kubwa sana kule tusifungwe. Yaani nilikuwa nimeweka matokeo yangu mawili mimi kuyapata. Nitoe suluhu ama nishinde. Na kweli Mungu amejalia tumekwenda kule tumepata na pointi moja, sio ndogo, si haba. Unaambia ndogo nini? Nini? Haba haba yaja za kibaba. Yeah.
Kwa maana kwamba matokeo haya wewe uliyatarajia.
Ujue mashindano sisi tuliokuwa nayo nyumbani ukifungwa ndo aibu. Umeshanielewa? Kila mmoja atemegea kushinda nyumbani kwake. Ukienda kule ukipata pointi moja, ukipata pointi tatu inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumekuwa tumepata pointi moja, ni kubwa sana hiyo kuliko tungekosa kabisa. Naamini mpaka sasa na pointi 4, yule kesho kutwa tunageuka naye. Tunamgonga unakuwa na pointi 7. Tunaendelea na subiri mmoja tu wa mwisho aje hapa. Tunamaliza shughuli, tunakaa pale pointi zetu 10, tunatulia kimya, tunaangalia kwenye robo finali anapangwa na nani, tumpasue, maisha mengine. Mimi kwambieni, hii nginja nginja mpaka nusu finali.
Kwa mpira ambao leo wamecheza lile Bamako. Hebu zungumza ukweli kabisa kutoka moyoni. Mathalani anakuja kwa Mkapa hapa. Unahisi utamweza kweli?
Ujue mashindano haya nimekwambia kila mmoja anajipanga kutokana na jinsi alivyo. Umeshanielewa? Yule kajipanga mpira ule kacheza huko nyumbani, si ndivyo? Sasa kama mpira unachezea mimi ukiwa nyumbani, wewe ndio uko nyumbani. Ukija kwa Mkapa nafikiri mimi nitakuchezea mpira wa aina gani? Yaani Jumapili ile dozi nilimtia TP Mazembe. Na dozi ambayo nampiga yule Bamako Jumapili. Ya Bamako atapata dozi kubwa kuliko hata TP Mazembe.
Mzee wa nyumba, ukiangalia kiwango ambacho amekionyesha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa leo, umeridhika nacho?
Nalizika nacho. Kwa nini siriziki nacho? Yule si mchezaji wangu na yule binadamu wao wachezaji kuna siku nyingine wanaamka vizuri, siku nyingine wanaamka vibaya. Kama wewe mwenyewe nyumbani, siku nyingine unaamka nyumbani kwako unakuwa na mzuka fulani, siku nyingine unaamka nyumbani kwako unakuwa kidogo unapotea, unatoka kwenye njia.
Lakini kwa kauli hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwenye mchezo wa leo hakuwa vizuri, kwa sababu kusema kama binadamu kuna siku naamka vizuri, kuna siku naamka vibaya.
Ya, ndio maana nikakujibu hivyo. Sio siku zote utakuwa unafanya vizuri. Hata wewe siku unakuja kazini, siku nyingine unaweza kukutana na maiki hapa, uongee na nani na shabiki kama mimi ukasema jamani, hebu shuka maiki nenda pale. Ndio siku ndio maisha jinsi yalivyo. Uwezekane siku zote ukao uko fiti tu ukaperform vizuri. Ule ni mchezo wa mpira, kwa hiyo sio mbaya. Jana leo hajacheza vizuri, lakini hajacheza vizuri vipi akiendelea kwa hivyo katoa assist ya goli yeye.
Kuna zile ambazo si kutoa tu assist, kuna zile labda kutoa pasi za hapo kwa open, kupoteza mipira mara kwa mara.
Moja ya mchezo. Ukiona mchezaji unacheza hujapoteza mpira, wewe sio mchezaji. Lazima mchezaji lazima apoteze mpira na mchezaji lazima win mipira. Kwa hiyo moja ya mchezaji lazima kwanza sifa, mchezaji lazima kwanza apoteze mipira na lazima uwini mpira. Kwa hiyo yote ni moja ya mchezo. Uwezekani mchezo mzima tu wewe yote mipira utoka na wini wewe umeongea na Mungu. Haiko hivyo, lazima mpira mingine uikosee, mpira mingine ucheze vizuri na lingine yule binadamu wewe jua jinsi gani ya jinsi ya kuamka hotelini ambapo alokufikia. Ila yote kwa yote tumepata pointi moja.
Nature ya magoli ambayo Young Africans anafungwa kwenye kombe la shirikisho ni aina ile ile alivyokuwa na US Monastir, alifungwa goli za set pieces pamoja na kona. The same pia kwenye mchezo wa leo ana concede goli lile ambalo ni la kona. Unadhani kuna shida yoyote kwenye upande wa mabeki au kwenye mipira ya kutengwa kwa upande wa klabu ya Yanga?
Mimi naamini Nasro bin Nabi mwanangu, kocha wangu, naona hilo atalifanyia kazi kutokana na hii mechi ya pili nafunga magoli kama haya, na sio mechi ya pili, hata mechi ya ligi nadhani nishakufunga goli kama lile, mshanielewa. Kwa hiyo naamini atajaribu kuandaa wachezaji wake hasa ni mabeki wajiandae vizuri, makosa kama yale yasijirudie. Haiwezekani hii mechi ya pili tuseme kwenye mashindano haya anafunga magoli kama yani anafanana ni vile vile, mtu anaruka fieda unamuacha. Lakini yote kwa yote kocha yule ni kocha mkubwa na kaya makosa kama kayaona, hata waita wachezaji wake atawaambia jamani kuna hii na hii nakosea. Naamini mechi zinazokuja ziko kutoka makosa kama yale.
Unatoka leo hapa kwenye mchezo ulipomalizika, unatoka ukiwa kichwa chini au ukiwa kichwa juu? Kwa sababu jana wapinzani wako wamepata matokeo Uganda.
Natoka kifua mbele tena najivunia. Haiwezekani wale wenzetu wametoka wamepata matokeo lakini mpaka sasa wana lalamika lalamika. Shabiki wa Simba ukiona matokeo jana anafurahia naye huyo, uko na hivyo hapendi mpira. Uwezekani mtu kashinda goli kaingia kichwa, mguu, tumbo, mwili mzima. Ile lo, yani ile pale ile ngoko makocha marefari ambao wajitambua ile pale hakuna goli. Ile watu kwa watu refari kaeka kati, umepata pointi 3.
Umebakiza mechi mbili nyumbani, una mechi dhidi ya US Monastir pamoja na Real Bamako, lakini una mechi dhidi ya TP Mazembe. Matokeo ya TP Mazembe umeyaona mchana huu. Unadhani ya utachomoka kwa Mazembe? Na je, kwenye mechi hizi mbili za nyumbani unacheza karata gani hasa?
Malengo yangu mimi niwekea mechi zote kushinda. Hii za nyumbani napiga, Mazembe naenda nampiga kwake. Uje si Kongo kama nyumbani kwanza uelewe.
Monastir anashinda mpaka ugenini.
Nimekuambiaje sisi Kongo kama nyumbani na sio Kongo tu katika kundi hili. Hakuna hata nchi moja kutupeleka sisi wageni. Kule tulikotoka leo nani wapi ule Mali, sisi kule nyumbani.
Ushanielewa? Kongo ndo siseme kabisa. Kongo mpaka zile hoteli za chochoni chochoni najua, mpaka waganga Kongo kwa Kongo tunawajua. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nimekwambia tunapiga hapa nyumbani mbili zilizobaki, tunamalizia Kongo, tunamaliza shughuli. Tuna pointi 9 mikononi mwa watu. 9 ukichanganya na hizi 4 tunakuwa na ngapi? Jibu nalo mwenyewe.
Kwa hiyo uhakika wa kwenda robo, uhakika wa kwenda nusu upo bado.
Nimekwambia hii nginja nginja mpaka nusu finali shekhe wangu. Hii nginja nginja uliyoiona hii mpaka nusu finali. Atatuzia nani?
Wenzako na kiwasha huko anasema sasa ukitoka hapa kuna mwingine anakuja mbele TP Mazembe naye kachafukwa.
Nimekwambia mashindano haya kila mmoja anajiandaa kutokana na jinsi alivyo. Umeshanielewa? Mazembe kajiandaa kutokana na jinsi alivyo, kagongwa na tumemgonga na nyumbani kwake ile kagongwa. Ndio maandalizi yake jinsi alivyojipanga. Na sisi tumejipanga kwa jinsi tulivyo alivyo. Nimekwambia kesho huyu bwana mkubwa anakuja Jumapili tunagonga. Tukitoka naye anaokuja tunagonga. Yule tunaona yule Mwarabu ndo tunamtaka haswa yule. Tunagonga kutoka Mwarabu na kumgonga Mazembe. Tunamaliza biashara, maisha mengine yanaendelea, tunakaa pale tunamsubiria yule robo finali, sisi tunapangwa na robo finali anapangwa na nani, tukutane naye, tumalize shughuli, ginja nginja mpaka nusu finali.
Bwana, shukrani sana.
Asante shehe wangu.